Haya, asante. Karibu katika kipindi chetu cha Acha Kuteseka kutoka kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Karibu katika kipindi chetu cha Acha Kuteseka kutoka kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Yako mengi ambayo tutakwenda kuyajadili hapa na mchungaji, na pia tutakuruhusu uweze kupiga simu tuweze kusikia shida yako, tuweze kusikia tatizo lako, na pia tukufanyie maombi kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unayetufuatilia kwenye chaneli yetu ya YouTube, karibu sana, ungana nasi hapa kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino, siko peke yangu. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana mchungaji. Ni Jumatatu nyingine, ni wiki mpya ya kuanza maisha mapya na Mungu. Ungana nasi kwenye hii nusu saa ya Acha Kuteseka, na kama ambavyo kila wakati tukianza kipindi tunakukumbusha uandae maji yako mapema, ili wakati wa maombi ukifika, inapofika saa 5:55 usihangaike kutafuta maji. Andaa maji yako sasa, kwa sababu mwishoni mwa kipindi tutaenda kukuombea na kubariki maji yako. Karibu.
Haya, kwa hiyo sasa hivi utakwenda kusikiliza shuhuda, utaenda kusikiliza kwanza pale tunapopatikana kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sikiliza kwanza hapo tunapopatikana, alafu kisha tukirejea tuna shuhuda na tuna neno ambayo tutaenda kukusomea. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana. Kwa hiyo pia unaweza ukaanza kututumia ujumbe, unaweza ukaanza kutupigia simu huku tukiwa tuna enda kusoma kitabu cha leo. Namba yetu ya kutupigia simu hapa studioni ni 0675 35 22 91. 0675 35 22 91. Kwa hiyo unaweza ukaanza kupiga simu, unaweza ukaanza kutuma ujumbe, lakini mchungaji atatusomea neno hapa moja kwa moja. Karibu mchungaji, tusonge mbele.
Asante sana mchungaji, twenda moja kwa moja kwenye neno letu la leo, na kama una Biblia yako karibu hapo, fungua kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, na neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma. Kwa hiyo mchungaji, tunaona hapa Musa alimwambia Mungu, Mungu unanituma kwa watu kwamba wataokoa, nikienda niwaambie ni nani amenituma, jina lake anaitwa nani? Na Mungu akamwambia Musa, wewe nenda kaambie mimi niko ambaye niko amekutuma. Kwa wengine Mungu anasema mimi ni yule yule jana, leo na hata milele, sibadiliki kamwe. Nilivyofanya mwanzo ndivyo nitakavyofanya na sasa.
Kwa hiyo ndicho ambacho tunawakaribisha watu Jumapili hii ili uje ukutane na Mungu katika maisha yako. Inamaanisha baada ya Mungu kusikia kilio cha watu wake ambao walikuwa wanamlilia kule Misri, baada ya miaka mingi ya miongo mingi ya kuteseka katika utumwa, Mungu akamtuma Musa akamwambia nenda kawaokoe watu wangu. Kwa hiyo na Mungu ametutuma hapa ili tuje tukwambie, baba, uponyaji upo, mama, uzima wako upo, mumeo anaweza akaacha pombe, mkeo anaweza akaacha pombe, watoto wako wanaweza wakaacha bangi, ndugu zako wanaweza wakabadilika, unaweza ukapokea Roho Mtakatifu, unaweza ukapata badiliko la maisha, unaweza ukapata kazi mpya, unaweza ukalipwa madeni yako. Shida ni nini? Amini tu.
Na mchungaji, kama unavyosema, kuna mtu labda anatusikiza wakati huu anasema yeye kwa Mungu hastahili tena, kwa sababu aliua, kwa sababu ni mwizi, kwa sababu ni mlevi, kwa sababu anazini. Anaona kwamba kwa Mungu hawezi kupata tena msamaha.
Sawa sawa.
Kwa ndio maana yani kila aina ambalo najua ni tatizo, kwa Mungu si tatizo. Njoo kwa Mungu naye atatatua. Hata kama jiita ni mwenye dhambi kuliko watu wote, Mungu bado anakuita. Ndio maana Mungu ameruhusu pate kusikia hii sauti zetu, usikie kipindi cha redio, kwa sababu Mungu anataka kuanza maisha mapya na wewe. Wewe mwenye matatizo unahitaji baraka, wewe unasema umeanguka kwenye dhambi, unataka kuinuka tena na Mungu. Wewe ambaye unataka msaada wowote wa kiroho, Mungu yupo tayari kukusikia. Amesema yeye yuko ambaye yuko siku zote, kwamba yeye atakusaidia.
Habadiliki.
Habadiliki kamwe, yeye ni yule yule
Yule wa Ibrahimu, wa Yakobo, Isaka, Musa, Daudi, Suleimani, ni yule yule.
Bosaka.
Inamaanisha Mungu ni yule yule, habadiliki kabisa.
Anachotaka ni wewe mtumainie, naye Mungu atakubariki.
Hivyo
Ndio maana tumefungulia laini yetu tayari, unaweza ukatutumia ujumbe ukatuambia shida yako, ni kipi ambacho unataka umletee Mungu wako, ni jambo gani ambalo unataka Mungu akusaidie nalo. Tupigie, tuma ujumbe, tuambie kile unachokipitia, nasi tutaenda kukuombea. Namba yetu ya hapa studioni wakati huu unaweza ukatupigia tukaongea na wewe ni 0675 35 22 91. Narudia tena 0675 35 22 91. Tupigie nasi tuenda kuombea, tuambie kile ambacho unataka Mungu aweze kufanya katika maisha yako. Na kati ya simu yako utaenda kusikia shuhuda kile ambacho wale waliomtumainia Mungu, wale waliomgeukia Mungu, na Mungu akawabariki.
Pamoja pamoja mchungaji, pamoja pamoja waumini wenzangu.
pamoja pamoja dada.
Kwa jina naitwa Edita Zakaria. Namshukuru Mungu kunipa kibali kuwepo hapa kwa siku ya leo. Namshukuru Mungu vile vile kunipa afya nzuri. Namshukuru Mungu kuniponya madonda majeraha niliyokuwa nayo. Namshukuru Mungu tena, nilikuwa na utofauti mkubwa na binti yangu.
Aha.
Alikuwa anisikilizi kwa chochote. Nikaja hapa kanisani nikatoa sadaka, nikamwambia Mungu, wewe ndiye uliyenipa huyu mtoto na hukunipa kikwazo cha maisha yangu, bali ulinipa mtoto. Ikiwa Mungu ulinipa huyu mtoto kwa mpango wako, ninakuomba Mungu ujidhihirishe kokote pale alipo. Maana tulipeleni mpaka nilimhamisha, nilimpeleka nyumbani.
Kwani alikuwa anafanya nini nyumbani? Yaani alikuwa anasababisha nini nyumbani?
Yaani halikuwa nisikilizi, halikuwa nikiongea hiki anielewi, anatoka anarudi usiku. Yaani mtoto wa kike anatoka nyumbani anarudi saa 7 saa 8.
Pamoja pamoja. Sasa hebu nakuuliza wewe kama mzazi, mtoto wako ngoja naongea nao huko.
Ndio.
Mtoto anaondoka nyumbani wa kike, anaondoka anarudi usiku, utakuwa na amani ya kulala kweli hapo? Haiwezekani. Sasa baada ya kutoa ile sadaka na ukao unafanya maombi kila Jumapili, matokeo ni yapi sasa? Ili tuende na muda sasa. Matokeo ni yapi?
Nilipata nauli nikampeleka nyumbani. Nilivyompeleka nyumbani bado nikaja tena nikatoa sadaka ya nadhiri. Nikamwambia Mungu, sadaka hii ninakutolea, ninaomba usimame katika binti yangu kule alipo. Alipofika hakunitafuta kabisa. Nikamwambia Mungu, ninaomba kufanya kwa chochote kila linalowezekana harudi kwenye himaya yangu. Ameenda amekaa miezi miwili, amerudi na sasa hivi amebadilika, na Jumapili iliyopita alikuwa kwenye vijana. Namshukuru Mungu katika hilo.
Amina. Amina. Yanawezekana, hayawezekani? Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza.
Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji. Na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Haya, kwa hiyo tumesikiliza mchungaji shuhuda hapo, tumeona matokeo ya imani. Kwa hiyo tunawaruhusu wapige simu, inamaanisha Mungu amejidhihirisha kwenye maisha ya huyu mama na mtoto wake.
Na Mungu anathibitisha kwamba yeye bado yupo, yeye bado anafanya kazi. Kwa ndugu yangu ambaye anatusikiliza, we baba, we mama, kijana wa kike kwa wa kiume, haijalishi tatizo lako, haijalishi shida yako, haijalishi kipi kinachoendelea katika maisha yako, umefanya nini na nini imeshindikana, ukimpa Mungu, kwa Mungu yote yanawezekana. Labda ni mtu ambaye usiku ukifika amani inaondoka, labda ni mtu ambaye usiku ukifika ndipo magonjwa yanapoanza kwenye mwili wako. Labda sasa hivi kama unavyosikiza kipindi, unasikiza kwa sababu unasema ngoja nitafute stesheni yenye kipindi cha dini ndipo napata usingizi. Mchungaji, kuna watu kama hao, halali mpaka aweke redio ama naimba nyimbo za dini au kuna kipindi cha dini ili aweze kupata usingizi, kwa sababu ndoto mbaya zinamsumbua, majinamizi yanakuja kumkaba.
Ni kweli kabisa.
Kwani uteseke ndugu yangu, wakati msaada upo wa kuwa huru moja kwa moja pasipo kuhitaji vitu kama hivyo?
Sawa sawa.
Ndio maana Jumapili hii saa 4 kamili asubuhi, popote palipo na kanisa la Universal, Jumapili hii kutakuwa na maombi maalum kabisa ya wewe kuwa huru, maombi ya kusafisha maisha yako, maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye kila aina ya kifungo. Ndugu yangu, Jumapili hii si siku ya kukosa katika kila tawi la kanisa la Universal. Jitahidi, pambana, pigana, weka nafasi, weka muda wako, weka ratiba yako. Jumapili njoo uone nguvu ya Mungu, apate kujidhihirisha kwako, akuonyeshe kwamba yeye Mungu bado yupo.
Haya, tusome ujumbe mchungaji kama zipo. Namba yetu ni 0675 35 22 91. Kwa hiyo tutumie ujumbe, tupigie simu hapa tuambie na wewe unataka Mungu ajionyesheje kwenye maisha yako, pengine yapo unayoyapitia. Kwa hiyo tupigie simu, tutumie ujumbe hapo na Mungu atakubariki. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji. Na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana. Haya, asante sana. Kwa hiyo kama unavyosikiliza matangazo yetu kwa hivi sasa, kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu Jumapili saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6 mchana ama saa 5:30 ibada inakuwa imeshakamilika. Kwa hiyo kama unavyosikia matangazo yetu kwa hivi sasa, bado nafasi unayo, unaweza ukatuma ujumbe, unaweza ukapiga simu, tutapokea simu yako, tuambie kipi kinachokutatiza, tuambie ni kipi ambacho kinakusumbua, na hakika tutakuombea itakapofika saa 5:55. Kwa hiyo saa 5:55 tutakwenda kufanya maombi kwa wote ambao mnatusikiliza Radio Magic FM 92.9. Kwa hiyo mchungaji, tunawakaribisha watu Jumapili hii, wale ambao wanajiona kiroho wako mbali, Kama ulivyokuwa unazungumza mwanzoni kwamba wamefanya mambo ambayo wanafikiria Mungu hawezi akasamehe, lakini Mungu anasema yabadiliki, yeye ni yule yule jana, leo na hata milele, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Kutoka 13:12, Kutoka 3:12. Na kuna wale ambao wanasema mimi sioni kama maisha yangu yanaweza nikabadilika, hivi naweza kweli nikaolewa nikaoa.
Ni kweli mchungaji, kwa sababu labda akitazama kwenye familia hakuna mtu aliyefanikiwa, baba na mama wanaishi tu pamoja, kuna ambaye alifanikiwa kwenda madhabahuni na labda anafika tu anasema, anajipiga moyo akisema hata wazazi wangu hawakufunga ndoa, acha mimi tu niishi kama nilivyo, kwamba tayari kashakata tamaa, si kwa sababu hataki, lakini kwa sababu anatafuta sababu ya kwa nini hajafunga ndoa mpaka sasa. Ndugu yangu, kwa Mungu yote yanawezekana, na ndio maana katika kanisa Universal tunaweka kipaumbele watu kufunga ndoa, kwa sababu mchungaji, hiki ndicho ambacho tunaamini, na hiki hata tukiingilia kwenye Biblia ndivyo ilivyo. Baada ya ushirika wetu na Mungu, kinachofuata ni ushirika wetu na mwanadamu wenzetu ambaye ni mke wako, ni mume wako.
Na familia.
Wengine, cha kwanza ni Mungu, cha pili ni familia, na familia haijengwi pasipo kufika madhabahuni. Kwa ndugu yangu, Mungu anataka ufunge ndoa, Mungu anataka uje madhabahuni na mwenza wako. Kitu kinachokuzuia ni wewe mwenyewe, kwa sababu Mungu tena anataka afanye kwa ajili yako.
Kwa ndio maana mchungaji, tuna hii shuhuda hapa, wataisikia hapa. Hebu sikiliza ushuhuda wa huyu mtu ambacho kimetokea kwenye familia yake. Sikiliza hapa. Twende hapa.
Pamoja pamoja. Naitwa Lilian Alex, naishi Mwananyamala. Mimi tangu nimekuja hapa nilikuwa sina mawasiliano mazuri na wanafamilia wangu wote, lakini sasa hivi mmoja mmoja ananitafuta, bado tu mmoja ambaye ni baba yangu mzazi ndo bado hajanitafuta, lakini nina uhakika atanitafuta.
Amina. Kuna mwingine? Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
Haya, kwa hiyo jiandae, muda si mrefu tutakwenda kufanya maombi hapa. Ikifika tu bado tuna dakika 3, ndio maana tumekuwekea tangazo hilo upate kujiandaa mapema kabisa. Andaa maji yako kwenye glasi. Kwa hiyo itakapofika saa 5:55, kwa hiyo tutakwenda kuunganisha imani zetu na kufanya maombi. Kwa hiyo tumesikia ushuhuda wapo, familia ile ambayo ilikuwa imetengana sasa hivi wamerudi, sasa hivi wanapatana, sasa hivi wanaelewana. Japo huyo mmoja ndiye ambaye anasubiriwa, lakini kama ulivyosikia kwamba hichi ndicho ambacho tunakitaka, utakapokuja Jumapili hii Mungu akifanye katika maisha yako wewe pamoja na familia yako. Na wewe ambao unasema mimi ni mgonjwa, naweza kweli nikapona? Ndio, inawezekana ukapona. Wapo ambao wamekuja hapa wakiwa na hali mbaya, wenye ukimwi, wenye kansa, wenye kisukari, wenye mapresha, wote wamepona.
Kweli kabisa mchungaji, wapo walikuja watu na vidonda ambavyo vimeoza, kwamba waliambiwa hakuna tena njia kwa ajili yao, na Mungu akawaponya. Kwa sababu mchungaji, aliyetuumba ni Mungu, ambaye anaweza kutuponya ni Mungu mwenyewe.
Anajua kila kitu. Yaani ni kama unavyosema hivyo mchungaji, nimekumbuka. Yaani ni kama aliyetengeneza gari, analijua kila kona, anajua hapa nimefanya mimi, nimefanya mimi, anajua kila kitu. Kwaona Mungu naye anatujua.
Anatujua vizuri. Kwa hiyo ndugu yangu, Tunapopenda kusema kwamba kinachomshinda mwanadamu kwa Mungu kinawezekana, kwa sababu vyote vimeumbwa na Mungu. Kwa kwako vilikuwa vigumu, Mungu anajua aliviumbaje, atafanyaje ili virudi katika nafasi yake ilivyokuwa. Kwa ndugu yangu, mpe maisha yako Mungu, mpe Mungu nafasi katika maisha yako apate kuyajenga, apate kuyarekebisha ndugu yangu. Ndio maana tuko hapa, muda tungeweza kuwa tupo sehemu nyingine yoyote, lakini tuko hapa kukwambia hili kwa sababu Mungu bado ana kitu cha kufanya katika maisha yako. Mpe Mungu nafasi ili apate kufanya hayo,
Na sio swala la udini. Sababu kuna wengi wanafikiria labda ni dini itakayobadilisha maisha yangu. Sio dini.
kwa sababu ndio maana toka mwanzo hapa tunataja Mungu, Mungu.
Sio dini.
Sio swali ni yako.
Wala sio kanisa.
Unaweza kawa ni Mwislamu, unaweza kawa ni mpagani, ukawa Muhindu, ukawa na si unafuata Mabudha, unaweza kufuata nini, lakini aliyekuumba ndiye anayekuita. Na huyu ndio huyo ambaye alimwambia Musa, waambie mimi niko ambaye niko. Kwa ni Mungu anayekuita ndugu yangu. Hayo unayopitia Mungu anaweza akakusaidia
Kwa Jumapili saa 4 kamili asubuhi fika katika kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, uje upate kukutana na huyu Mungu ambaye amesema mimi niko ambaye niko.
ambaye niko.
Inamaanisha abadiliki, ni yeye yule. Kwa hiyo jiandae sasa hivi twende tufanye maombi. Lakini hebu msikilize kwanza udada hapa akiwa anazungumza hapa.
Haya
Pamoja pamoja. Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa na mapepo makali hadi saa hizi yamepotea toka nimeanza kuja humu kanisani. Namshukuru Mungu nimepona.
yalikuwa yanasababisha nini na nini?
Vitu vingi sana kwenye mahusiano, ugomvi na watu. Yaani watu wananichukia bila sababu.
Sasa hivi
Saa hizi yani napendwa na kila mtu.
kazi,
Kazi inaenda vizuri.
unalala
Nalala vizuri, ndoto mbaya saa hizi zimepotea.
uko safi kabisa.
Yaani safi kabisa, yaani nalala kama mtoto.
Una muda gani kanisani?
Na mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na nusu.
Haya, kwa hiyo andaa maji yako kwenye chombo, twende tufanye maombi hivi sasa.
Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
Baba, katika jina lako lenye uweza, Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wangu, hatuko hapa ili kutangaza kanisa, wachungaji au askofu, hapana, bali kulitangaza jina lako, jina lipitalo majina yote. Na Mungu wangu, jionyeshe kwamba ni mwenye uweza, na ujionyeshe kwamba haya yote tufanyayo ni kwa nguvu na utukufu wa jina lako takatifu Yesu Kristo. Ndio nakuomba, tembelea hawa watu wote ambao wameungana nasi kwenye imani wakati huu, popote pale walipo, hapa Dar es Salaam, kule mikoani, haijalishi mtu alipo, haijalishi hali alokuwa nayo wakati huu, kama ni ugonjwa, kama ni matatizo kwenye familia, matatizo ya kifedha, matatizo kwenye eneo lolote la maisha yake, Baba nakuomba mtembelee huyu mtu popote pale alipo, kulingana na imani yake, ingia ndani ya maisha yake na umuondolee chochote ambacho kimekuwa chanzo cha magonjwa ndani yake, chochote ambacho kimekuwa chanzo cha matatizo, kimekuwa chanzo cha hizi roho za giza katika maisha yake, zile roho za ndoto mbaya. Labda huyu mtu wakati huo anaogopa kulala, kwa sababu kila akiingia kulala anakabwa, majinamizi anakuja kumkaba, anaota anaingiliwa. Kila ikifika usiku anaogopa, kwa sababu usiku ukifika hapati usingizi, anaumwa, anakuwa na wasiwasi. Baba, sasa hivi ingia katika nyumba yake, ondoa kila aina ya giza, ondoa kila aina ya uovu, ingia katika nyumba ya baba huyu mama ambaye ni mgonjwa, amelala kwenye kitanda kwa muda mrefu, ingia na muinue kutoka kwenye kile kitanda. Jionyeshe ni mwenye uweza, jionyeshe ni mwenye nguvu, jionyeshe kwamba si tuko hapa kuitangaza jina lako. Gusa maisha yao, na ndio maana kuomba, ingia ndani ya maisha yao, ng'oa, ondoa kila aina ya giza, kila aina ya uovu, we giza, we mapepo, na kuja kinyume na wewe katika jina la Yesu, na nakuamuru toka, achia maisha huyu mtu, toka, achia familia yake, achia kipato chake, achia afya yake, achia akili yake, achia maisha yake yote. Wewe ambaye Unagusa macho yake, akiingia darasani aone vizuri. Yote ni kazi yako, hautaki afanikiwe kwenye masomo, na kuamuru ondoke sasa hivi. Sasa giza lote, achia maisha yao wote. Na Mungu wangu nakuomba watembelee, uwaguse. Yule mgonjwa mpe uzima Baba, yule alikuwa kwenye kitanda mtie nguvu, apate Mungu wangu kusimama, apate kushuhudia kwamba kweli wewe bado upo Mungu wangu, wewe uko ambaye uko siku zote. Jionyeshe katika maisha kwenye afya yake, mponye huyu kijana ambaye ametuma ujumbe wake na tatizo la macho, gusa macho yake apate Mungu wangu kuona vizuri. Yoyote Mungu wangu kokote alipo mwenye tatizo lolote, Mungu wangu sijui matatizo yao, lakini nachokijua Baba unawagusa wakati unapowabariki. Na ndio maana Bwana Yesu pia tunawabariki ya maji yao. Baba, nakuomba takasa ya maji, weka utakaso, weka nguvu watakapokunywa, watakapoogea, wataponyunyizia kwenye nyumba zao, biashara zao, watakapotumia maji kwa imani, fanya makuu yako, uweza wako kudhihirika katika maisha yao. Na bariki nikiyatakasa ya maji katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, kokote uliposema amina. Amina. Kwa umebarikiwa, pokea baraka za Mungu katika maisha yako. Kwa utakuachia hapa pale tunapopatikana, na Jumapili hii ni siku yako kufika. Usipange kukosa. Labda umekuwa ni mtu ambaye unapanga kuja, lakini ikifika Jumapili sababu zinatokea, vitu vinatokea, uvivu unatokea. Ndugu yangu, inyeshe mvua, jua liwe kali, aje mgeni aje nani, usipange kukosa Jumapili. Sisi tunapatikana na Mungu akubariki. Tutane tena Jumatano muda na wakati kama huu. Mungu akubariki.